MSN Tanzania tunakuletea uchambuzi wa mchezo kati ya JKT Tanzania ambaye atakuwa nyumbani kuwakaribisha Young Africa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Ni uwanja ambao msemaji wake huwa anajinasibu nao sana kwamba ni pichi nzuri, kila kitu pale kiko vizuri, na yeye akiwa Dodoma alizungumza kwamba wanaelekea kwenye mchezo wa Young Africa, mchezo ambao kichapo cha kizalendo tunatarajia kukiona katika mchezo huo, kwa maana ya JKT Tanzania akimshikisha adabu Young Africa. Kwa maana ya gani? Wananchi wanaenda kukutana na walinda nchi, tunakuwa nalazia mchezo na tuweze kujua uzuri, ubora, udhaifu wa vikosi vyote viwili, wapi nani apite ili aweze kupata pointi tatu. Niko na Musa Mtewere, mchambuzi wa masuala ya sports, ungana na sisi. Musa Mtewere, Young Africa dhidi ya JKT Tanzania, JKT akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Huu ni mchezo ambao utakuwa mchezo wa aina gani?
Ni mchezo ambao utakuwa mgumu na nadhani pia unaweza ukawa ni mchezo wa upande mmoja, ila ni mchezo ambao utakuwa mgumu.
Kwa nini upande mmoja, Musa?
Tunajua dominance ama namna ambavyo Young Africa wako kwenye kikosi chao, kwa maana ya licha kwamba wametoka kucheza mchezo mgumu, lakini bado hata wakifanya rotation ya kikosi chao bado wanaweza kaenda kuipa game ngumu zaidi upande wa JKT Tanzania.
Mara nyingi Young Africa ameonekana kuwa yuko vizuri sana kwenye kikosi chake, lakini ukiangalia kuna mechi ambazo amekuwa akipata matokeo kwa tabu, kwa maana ya 1-0 au 2-1. Hatuoni kama JKT naye anaweza akaenda kumchallenge hapo kesho.
Tukumbuke pia kwa sababu ukija kuangalia mechi yoyote lazima uangalie historia ya hizi timu mbili zinavyokutana, nini ambacho kinatokea, historical background ya hizi timu. Wamecheza michezo 7 mpaka sasa tangu JKT ianze kutambulika kama JKT, na lakini katika hiyo michezo 7 Yanga kashinda mechi 6, sare 1. JKT hajawahi kupata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado utawala utaendelea kuwepo. Kwa hiyo tayari inakupa picha tu ya namna ambavyo mchezo utakuwa. Na ukija kuangalia michezo miwili, I mean michezo mitano ya mwisho ya JKT, michezo mitano ya Yanga, unaona bado Yanga anakuwa na nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo, kwa sababu Yanga katika michezo mitano iliyopita kapoteza mchezo mmoja, tulikuwa ni dhidi ya Azam ambaye pia ni moja kati ya timu ambazo zina uwekezaji mkubwa ambao tunaweza kusema zinaweza kuwa katika daraja moja la kiuwekezaji, lakini timu zingine zote zime struggle kupata matokeo mbele ya Yanga.
JKT Tanzania tumeona imefanya maingizo mengi ambayo yameleta ahueni kidogo kwenye kikosi chake. Nazungumzia introduction ya Mateo Anton kwenye dirisha dogo akitokea Mtibwa, lakini kuna mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya akitokea Namungo na wengine wengi, lakini kuna golikipa ambaye amewahakikishia usalama na garanti kwa sehemu kubwa sana, Mzanzibari huyu. Haya maingizo hayawezi kuwa faida kwenye mchezo wa hapo kesho.
Of course inaweza kuwa na faida kwa nafasi yao, lakini sio kuwapa matokeo dhidi ya Yanga. Faida ambayo wataipata ni kwamba atatoa tu kile ambacho kilikuwa kupatikana kwenye mchezo wa kwanza waliofungwa magoli 5-0, maybe kesho wanaweza kakitoa. Namzungumzia Mateo Anthony, ni mshambuliaji mzuri ambaye tunajua experience yake, akiwa na Mtibwa, akiwa na KMC, akiwa na Polisi Tanzania, kote huko alionyesha ubora mkubwa sana, na akiwa pia na Yanga, kwa sababu pia akacheza Yanga, kwa anaenda kukutana na waajili wake wa zamani. Kwa kuna namna ambavyo Mateo Anthony anaweza akawa na kitu ambacho anataka kukionyesha kwa waajili wake wa zamani, ubora ambao yuko nao na ubora ambao alikuwa nao labda kabla ya kuumia, kwa sababu tukumbuke ametoka kwenye majeraha. Kwa tayari kuna kitu ambacho hakitokuwa kwa asilimia 100, kwa sababu mchezaji kutoka kwenye majeraha, mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Dodoma Jiji ambao hakuweza kuweka mpira wavuni. Tuliona tu ile work rate yake, kukimbia kushoto, kukimbia kulia, rudi chini, chukua mpira, nenda wasumbue defenders wa timu pinzani. Alifanya hivyo kwa ufasaha. Lakini tunachokihitaji kwa mshambuliaji, tunahitaji pia tuone bidhaa yako ya mwisho ni nini. Kwa Mateo Anthony kama anahitaji kuwa na game nzuri, lazima tuone bidhaa yake ya mwisho ni kuweka mpira wavuni, kitu ambacho ni kigumu pia kwa JKT. Ukiangalia michezo mitano ambayo nimeizungumza, wamekuwa wakitoka sare 1-1, sare ya 0-0, wakafungwa 1-0 dhidi ya Mashujaa.
Tafsiri yake ni kwamba kwenye eneo la ushambuliaji la JKT kuna changamoto, kina Najim Maguru, kina Shiza Ramadhan Kichuya, kina Sixtus Sabilo, kina Saidi Hamis Ndemla ambaye ni kiungo ambaye tumezoea sifa yake kubwa ilikuwa ni yeye kupiga mashuti kwenda kulenga, kwa maana akisubiri zile second balls ama rebound kwa ajili ya kwenda kuadhibu wapinzani. Kwa ni vitu ambavyo hatuvioni kwa JKT Tanzania. Sasa lazima wafanyie kina Dan Ruben Lianga, kina Azizi Ismail Kada, lazima tuone kama watakuja na kitu kizuri cha kwenda kuwapa challenge Yanga kwenye safu ya ulinzi ili wao waweze kupata magoli.
JKT anaonekana yuko vizuri sana kwenye kulinda, ndio maana anapata hizo sare kuliko kushambulia. Young Africa tunavyozungumza sasa hivi, Joseph Guede ni mshambuliaji wake hatari, ingizo jipya kwenye dirisha dogo, ameanza kuonyesha kwamba kuna kitu yuko nacho. Manake michezo miwili iliyopita ana magoli 3, tena mchezo mmoja ukiwa ni mgumu kabisa dhidi ya Simba ambao ni dabi kubwa sana hapa Afrika. Wataweza kumzuia au wataweza kuizuia safu ya ushambuliaji Young Africa kwa ujumla JKT?
Si rahisi sana kwa sababu umesema safu yao ni nzuri. Kwangu mimi bado naona ni safu yenye average performance, yani ina form ya kawaida, sio safu ya ulinzi ambayo unasema yes ni superb kwenye defending. Kwa sababu katika hizo sare ambazo nimezungumza ni sare ambazo imeruhusu magoli. Sare ya bila bila ni moja tu dhidi ya Dodoma Jiji katika michezo mitano, mchezo ambao hawajaruhusu goli ni mmoja. Michezo minne wameruhusu wavu wao kutikiswa. Tafsiri yake hata safu ya ulinzi na yenyewe ni mbovu. Kwa JKT nyuma hawako vizuri, kwa maana safu ya ulinzi haiko vizuri, safu ya ushambuliaji pia haipo vizuri. Wanatengeneza nafasi hawazitumii. Kwa tayari hiyo ni weakness ambayo iko ndani ya kikosi cha JKT. Kwa bado wanaweza karuhusu magoli tena, naona wanaweza karuhusu hata magoli mawili na kuendelea, kwa maana 2+ goals zinaweza zikaingia. Yes, Selemani Jakubu goalkeeper mzuri kutoka Zanzibar ambaye yupo kwenye kikosi cha Malale 50 cha JKT Tanzania. Goalkeeper mzuri sana, lakini goalkeeper kadri ambavyo unafanya tunasema saves, kadri ambavyo unafanya reflexes, kadri ambavyo unaendelea kuwa active kiwanjani, kuna muda tu automatic unaanza kuchoka, kwa sababu kama unapokea mashambulizi, unapokea kila muda, unafyonza yale mashambulizi, unafyonza upati labda backup kutoka kwa defenders wake, kwa sababu yeye anaweza akatimiza jukumu lake la kwanza kusave mpira, kwa maana kufanya save ambayo ikadondokea maybe karibu na lango lake. Kama defenders hawako active kwenda ku react kwenye ule mpira, kwa maana kuuondosha kwenye eneo la hatari, then Joseph Guede, Clement Mzize, Musonda, Stefan Aziz Ki wanafika pale watawaadhibu tu. Kwa lazima activeness, kwa maana umakini ama utayari wa wachezaji wa JKT Tanzania uwe kwa 100% ili waweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Lakini kitu ambacho pia JKT wanaweza kaingia nacho kama faida ni uwepo wa Yanga kutoka kucheza mchezo wa dabi.
Kwa namna gani ambavyo JKT anaweza kanufaika na Yanga kutoka kwenye mchezo wa dabi ambao tunauona unaweza kuwa ulikuwa ni mgumu sana kwao?
Faida ambayo wataipata ni kwa sababu Yanga wametoka kutumia nguvu kubwa sana kuna mchezo wa dabi. Wachezaji wengi ambao wamekuwa wakifanya maamuzi kwenye michezo ya Yanga, wakipata matokeo chanya, wengi wao ndo hao wakina Stefan Aziz Ki ambao walicheza muda mwingi sana kwenye mchezo ule. Djigui Diarra, yes, unaweza kusema goalkeeper hana pilika pilika nyingi, lakini unavyokuwa uwanjani, once uko uwanjani, kile kitendo cha kuishughulisha akili yako tayari kuna namna ambavyo unakuwa umeshiriki kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mental fatigue, kuna kitu kinaitwa physical fatigue. Hivi ni vitu ambavyo vipo ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiangalia Miguel Gamondi naye anazungumza dhahiri shahiri kwamba ametoka kucheza dhidi ya Simba siku ya Jumamosi, Jumapili wachezaji wakapumzika, leo wamefanya mazoezi ya mwisho kwa maana recovery sessions kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania siku ya kesho. Kwa hiyo unaona hawajapata muda mwingi wa kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa JKT Tanzania. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna hali ya uchovu ambayo iko na hawa wachezaji, uchovu wa kiakili, uchovu wa kimwili uko ndani ya wachezaji wa Young Africa. Kwa JKT sasa nini wanachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba wanafanya kila tukio kwa 100%, wa win second balls, wahakikishe kwamba wao wanakuwa wa kwanza kwenye matukio mengi, kwa sababu tayari hawa watu wana uchovu. Kama wana uchovu, basi wewe inabidi uhakikishe kwamba kupitia uchovu wao wewe Unafanya vitu vingi, matukio mengi ya kuwafanya wale watu waendelee kuumia kwenye ule uchovu ambao wako nao.
Hao ni JKT wanaweza wakatumia uchovu wa Young Africa kupata matokeo. Yanga afanyeje at least kesho tena aweze kupata pointi tatu zingine, aweze kutengeneza gap kubwa kwa wale walioko chini yake wanaomfuatilia?
Of course cha kwanza lazima tujue kwamba Yanga anataka kuchukua ubingwa. Unavyohitaji kuchukua ubingwa lazima mechi kama hizi upate matokeo chanya. Kwa tayari ile automatic switch ambayo yuko ndani ya wachezaji ndani ya benchi la ufundi tayari inaenda kuwapa nafasi Yanga. Hata wakifanya rotation kwa baadhi ya maeneo bado utaiona Yanga inaenda kupata matokeo. Kwa mfano unafanya rotation kwenye eneo la central defenders utapata matokeo kwa sababu una kikosi ambacho kiko vizuri. Unaenda kufanya rotation kwenye eneo la katikati, Mudathir Yahya, yes tunajua na performance nzuri, lakini mchezo uliopita alionekana kuwa na uchovu, hakutoa A performance. Unampumzisha Jonas Gerald Mkude anaingia anapata nafasi hiyo. Salum Abubakar Sure Boy anapata nafasi ya kucheza. Hiyo ni faida ambayo Yanga wako nayo. Kwa lazima wafanye mabadiliko kwenye baadhi ya maeneo ili kuweza kupata matokeo chanya dhidi ya JKT Tanzania siku ya kesho.
Kiwanjani kuna almost maeneo makubwa sana matatu kwenye timu. Kuna eneo la ushambuliaji, kuna eneo la kati ya kiungo, kuna eneo la uzuiaji. Kesho bato kubwa tuitarajie kuwa wapi katika eneo la uwanja?
Bato kubwa tutarajie kuiona eneo la katikati. Upande wa Yanga wachezaji wote ambao watapata nafasi ya kwanza wanaweza kubato na kikosi ambacho kitaanza kwa JKT Tanzania kwa eneo la katikati. Hapa tunamzungumzia Hassan Kapalata upande wa JKT Tanzania, tunamzungumzia Najim Magula ambao ni mshambuliaji sometimes anaingia ndani kwenda kusaidia. Tunamzungumzia Said Hamis Ndemla, ni wachezaji ambao wanaweza kukupa performance nzuri. Tunamzungumzia Hassan Nassor Maulid, wote hawa kwenye eneo la katikati wanakupa performance nzuri kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Lakini mbali na hapo upande wa Young Africa, kama ataanza Mkude, kama ataanza Sure Boy, kama ataanza Khalid Aucho, kama ataanza Aziz Stefan Ki, kama ataanza Zawadi Mauya, yoyote ambao atakuwepo kule anaweza kuba, yes, kina Maxim pia Nzengeli kama wataanza, wote hao wanaweza kwenda kutoa performance nzuri dhidi ya viungo wa JKT Tanzania ambao pia na wenyewe sio wanyonge, ni wachezaji wazuri. Nimekutajia Hassan Kapalata, mchezaji mwenye experience kubwa sana kwenye ligi kuu, kacheza Tanzania Prison, kacheza Mwadui, kacheza Njombe Mji, kacheza KMC, kacheza timu nyingi sana, na yeye ni moja kati ya watu ambao imeipandisha timu ya JKT Tanzania msimu huu. Tunazungumzia Said Hamis Ndemla mwenye experience ya ligi kuu, kacheza Simba yenye mafanikio, akacheza Singida, lakini this time around yupo kwenye kikosi cha JKT Tanzania. Nimemtaja Hassan Nassor Maulid, kacheza JKT Tanzania, kacheza Dodoma Jiji, kacheza Polisi Tanzania. Kwa ni mchezaji pia mwenye experience ambao anaweza katoa game nzuri. Pia amecheza timu ya taifa ya Zanzibar, Hassan Nassor Maulid Machezo. Experience, uwezo wake wa kufika kwenye matukio, kwa maana anticipation yake ni kubwa sana, ile sharpness yake. Kwa unaona kuna namna ambavyo game itakuwa ngumu sana siku ya kesho kwenye eneo la katikati.
Manake unampatia 10 kwa 10 zote Young Africa.
Yes, Young Africa anachukua ushindi kwa sababu ya hizo historical background ya hizi timu zinavyokutana. Na tukumbuke mechi iliyopita mtu kala mkono. Kwa nadhani huu mchezo pia ni mchezo ambao utakuwa na magoli mawili plus kwa upande wa Yanga. Licha kwamba kuna performance kubwa ambayo JKT waliwahi kuitoa dhidi ya Simba Sports Club kwenye huo uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, bado naiona Yanga akiwa na quality nzuri anaenda kuchukua matokeo. Kwa sababu JKT najua plan yao ya kwanza itakuwa watataka kuzuia sana. Kama wanataka kuzuia sana dhidi ya Yanga, unawakaribisha, tafsiri yake kama unawakaribisha watakuadhibu tu, kwa sababu huwezi kuwa good at defending muda wote, lazima kuna sehemu utafanya mistakes kutokana na quality ambayo uko nayo.
Kwenye mpira viko vitu vingi sana ambavyo huwa vinapelekea pointi tatu kupatikana. Jana kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ameonekana Engineer Hersi Said akiambatana na msemaji wake kwenye picha Ally Kamwe, na walikuwa wakishuhudia mchezo wa championship kati ya Pan Africa dhidi ya wageni wao Biashara United kutoka Mara Musoma, na Sisi wengine tulidhani ni mtu ameenda kutizama tu mpira kwa sababu anaupenda mpira, lakini tulivyojiongeza zaidi tukakumbuka kwamba Young Africa atakuwa mgeni siku mbili mbele kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo kiongozi huyu bila shaka alienda kuangalia mazingira ya uwanja ukoje. Hivyo vyote vinaweza vikawa ni kigezo mojawapo kinachoweza kutengeneza at least ushindi kwa Young Africa, kwa sababu viongozi wake pia wamekuwa watu makini sana, wamekuwa hawaupi muda gap kila ambacho wanakutana nacho, basi wanajitahidi kwa 100% kuweka maandalizi ambayo ni sahihi. Huyu alikuwa Musa Mtewele, mchambuzi wa masuala ya michezo, ametuambia pointi 3 yeye anampatia Young Africa. MSN hatuna la ziada. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram na Facebook, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, jina ni MSN Tanzania. Mimi ni Ndaisenga Rogers, asante.